Bwana, Valentine ilikuwa ni nzuri sana kwa Jux kwa sababu ilikuwa ni siku pia ya birthday ya mpenzi wake ambaye anaitwa Karen Bujulu. Tunafahamu sasa hivi amekolea kweli kweli kwa mrembo huyu. Of course ilikuwa ni siku fulani ya mtoko kipekee sana, wamekula bata la kutosha. Alitoka Jux mwenyewe pamoja na huyo mpenzi wake Karen Bujulu, lakini pia mwingine ambaye alikuwa amehusika humo ni pamoja na marafiki zake akiwemo Jinako pamoja na mke wake, lakini pia na marafiki wengine wa Jux. Wote kwa pamoja walitoka kwenda kusherehekea pamoja na mrembo huyu kwenda kumpongeza. So ulikuwa ni mtoko fulani hivi amazing sana kwenye moja kati ya hoteli kubwa kabisa Tanzania, pale hoteli ya Regency, nazungumzia za Kilimanjaro. Waliamua kwenda pale kufanya jambo lao zito kweli kweli. So ilikuwa ni birthday fulani hivi simple ambayo classic ikiwahusisha watu wa karibu kabisa, ka private fulani hivi, sio ile tumezoea watu wengi na nini, hapana. Waliamua kufanya kitu fulani hivi cha private, walitinga suti pendeza kweli kweli. Ukitazama hiyo video hapo unajionea mwenyewe namna ambavyo walikuwa wamewaka kweli kweli wa kusherehekea birthday na nini. So ilikuwa ni siku poa sana. Sasa hivi Jux ameamua kujituliza mwenyewe kwa huyu mrembo. Watu wamekuwa wakisema da, kwa kweli wameendana. Anasema bwana yeye sasa hivi Jux alikuwa mpweke kweli kweli. Mama yeye akasema anamkumbuka Vanessa na nini, anasema lakini sasa hivi kutokana na kuzama kwenye penzi la Karen, basi amesahau kila kitu kuhusiana na Vanessa Mdee. Fresh, maisha yanaendelea kiroho safi kabisa. So ilikuwa ni siku fulani amazing. Walifika pale wakashuka wakaingia kuenjoy na nini, moment kaenda poa sana, kula vyuku sana, yani msosi ulikuwa wa kumwaga kweli kweli. Wapenda misosi, najua ungepata nafasi hapa basi ingetosha, kwa sababu kulikuwa kuna vyakula fulani hivi amazing kweli kweli. Walikata keki pia, na tazama keki hiyo imekaa kama design fulani ya mkoba na nini, so sijui bibi anapenda sana mikoba na nini, wakaona wamtengenezee ama wamfanyie kitu kama hicho, ikawa poa ile kinoma noma. Lakini pia nikapenda namna ambavyo walikuwa na hype, yani kuna nyuso fulani hivi ambazo zimejawa na bashasha la furaha kweli kweli, kila mmoja na tabasamu, kila mmoja anajiona ana enjoy kuhusiana na hiyo siku ambayo ilikuwa ni kubwa kabisa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Karen Bujulu akawa ameandika haya hapa mara baada ya kusherekea hivyo na nini. So katika kutoa shukrani akawa ameamua kuandika kwamba kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu na marafiki zangu. Hii video inaonyesha jinsi gani ilikuwa siku ya furaha kwangu. Muda wote nilikuwa na tabasamu. Pia nawashukuru wote mliotoa sehemu ya muda wenu kunitakia heri ya kuzaliwa. Nawapenda, Mwenyezi Mungu awabariki. Afu anaweka emoji ya shukrani hapo na upendo. Mbali na hilo pia kameandika another year of being fabulous. Alipost picha nyingine akaandika ujumbe huo. Jux naye akaja akacomment pale beautiful. Walter Chilambo naye akacomment happy birthday kwako mtumishi. Haya bwana, sasa Jux naye pia alipost video hiyo ambayo inahusiana na birthday, mara baada ya birthday na nini, si unajua tena kusherehekea. Akasema sio vibaya pia na mimi ni mposti mpenzi wangu, nitoe shukrani kwa watu mbalimbali ambao wamejumuika nasi pia na hata watu ambao wamecomment kumtakia heri mpenzi wangu. Akaandika hashtag ni dhibiti, maana ilikuwa ni wimbo wa Nidhibiti ndio unasindikizia hiyo video. Alafu akaandika more life once again queen, akawa amemtag pale Karen Bujulu. Kiroho safi kabisa, huba limekolea kweli kweli. So ilikuwa ni moment tamu sana kwa Jux pamoja na mpenzi wake. Naomba nikuachie hiyo video waweze kuitazama kwa uzuri zaidi namna ambavyo waliweza kuenjoy. Msasa sasa zaidi.